Vya kelele na hasira, hapana.
Swali utajibu ama hautajibu?
Nitajibu kama kwa makini kunisikiza.
Haya, jibu.
Haya, katika Uislamu kufikia Nabii Nuhu hakuna namba 1 mpaka namba 10. Nuhu ni Muislamu, inaishia hapo.
Ala, Nuhu hana nambari, lakini Muhammad amepata nambari.
Nambari hakuna, sijapata. Because Muhammad alikuwa na namba, pia mimi ningekuwa namba kwa Uislamu. Nikisilimu naambiwa namba yako ni 1500. Mwingine akisilimu namba yake ni 2000. Mimi katika Uislamu hizo hakuna.
Swali la pili, tukitoka moja tunaenda mbele ama tunarudi nyuma?
Naam?
Tukishahesabu kutoka moja tunaenda mbele ama tutarudi nyuma ili tuwapate wa nyuma sasa nao wako miongoni mwa hapo.
Inategemea na hesabu unayefanya wewe. Wacha kufanya hesabu ya kutoka mbele.
Wewe unafanya hesabu gani?
Mimi inategemea na ile mimi nataka, kama ni ya mshahara, ni ya pesa, inategemea na kalamu yangu na kuandika.
Hii ya dini unaifanyaje? Hii hesabu ya dini unaifanyaje?
Hesabu ya nini? Hesabu ya dini, wewe ukiamua kuwa Muislamu
Hesabu ya dini.
sasa kuwa Muislamu hatukupatii namba. Wewe unakuwa Muislamu unajiunga na wenzako. Katika Uislamu hupatiwi kadi kwamba wewe umesilimu saa hii. Katika Uislamu tumefika namba fulani, kwa hivyo namba yako ndio hii. No, ukiwa Muislamu unaishia hapo.
Kwa hivyo Muhammad kupewa namba ni sawa si sawa?
Kwa sababu huyo ndio kiongozi wetu. Huyo ndio kiongozi wetu.
Ndio kwanza kufanya nini?
Kufanyaje? Nimekufunza,
Muhammad wa kwanza kufanya nini kwa mujibu wa aya?
nimekupatia mfano kwa maana
Twende kwa aya, sio mfano. Aya kesha sema mfano wa nini tena?
Peana maiki.
Tumpe mfano mmoja huu hapa.
Hebu kidogo naomba soma aya tena nyingine kama hiyo.
26.
Wakati Nabii Musa, wakati watu wa Musa alipoamini, hebu sikia Mungu asemaje.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Lipo zinakusumbua.
26 sura 26 40 52 inasema, sikiliza alafu tuambie hapa alikuwa.
Ndio nikatoa mfano nikasema huyu Ruto ako na mke wake anaitwa First Lady. Kenyatta alikuwa na mke wake anaitwa First Lady. Mbona ifikangi second na third? Hii ilikuwa ni Kiswahili ya kutaka nikufungue macho angalie mbali, lakini bado akili yako ni limited. Hebu twende.
Inasema wakasema wale wachawi wakati wa Nabii Musa.
Naam. Hebu sikia, wakati Musa alituma kwenda kwa Farao, amefanya dawa, wakasema wale wachawi,
Wale wachawi wakati wa Nabii Musa.
Wakati Nabii Musa, Yesu hayuko, Muhammad hayuko,
Yaani hata Yesu ajue atazaliwa lini hapo.
Twende.
Wala Muhammad. Wakasema haidhuru, hakika sisi sote tutarejea kwa Mola wetu.
Asante.
Bila shaka sisi tunatumaini ya kwamba Mola wetu atatusamehe makosa yetu, maana sisi
Ndio
tumekuwa wa kwanza. Tumekuwa wa kwanza wa wenye kusilimu hapa.
Hebu sikia hiyo habari. Hapo Muhammad hayuko, wakati Nabii Musa wale wachawi wamesema tumekuwa wa kwanza. Lakini si Musa alikuwa Muislamu? Wamekuwa kwanza baada ya kuwa kutoka kwa Firauni, wakaamini Musa wakasilimu, wachawi wanasema tumekuwa wa kwanza. Naye Muhammad anaambiwa kuwa wa kwanza. Sina maana, ina maana kwa wakati wao wale wachawi kulikuwa kwa Firauni hakuna Uislamu, waliposilimu kwa ndio wa kwanza.
Tumekuwa wa kwanza wenye kusilimu hapa.
Lakini Musa amekuja akiwa ni Muislamu tayari, lakini baada ya kuwafunza wakawa ni wa kwanza kusilimu. Kwa hivyo neno ya kwanza isikusumbue. Mpe maiki.
Ataelewa.
Sasa yangu nishajibu. Sasa na wewe jibu ya
Ndugu yangu, mimi si mtu wa matusi.
Jamani, jamani, jamani.
Ukiniambia akili yangu iko limited, basi labda sijaingia darasani.
Jamani.
So mimi naomba hii mada hii siku ya leo tutaachia hapa. Maana mimi sijachokora mtu.
Basi wewe sio mwalimu.
Ani sawa, maana sipendi kuchokanwa. Ukigombea unadhalilisha, hutaki kusema. Sasa wewe unaonekana katika mahubiri yako ni hivyo hivyo ndivyo unavyohubiri. Basi sasa uacha wewe uendelee na wale ambao wanaweza kukaa wakawekwa maneno vile ambavyo wao wakakubali.
Haya, patia mic huyo.
Sasa unajua tuna rekodi pale, kama mnavyoona, angalia subiri kidogo.
Da.
Rekodi yote iko pale. Na tuna rekodi kusudi ili ikitokea matusi tunarudia ile klipu tunaangalia. Sasa limited maana yake nini?
Hebu mpatie mic, hebu mpatie kabla uondoke.
Anakimbia, usikimbie bwana.
Mbona unakasirika jamani hivi? Yaani mtu wa Mungu akasirika hivi hayupo.
Tuna rekodi pale.
Yaani katika walimu watu wa Mungu wakasirika kama wakasirika wewe.
Tuna rekodi pale.
Wewe ni kiongozi. Hebu kidogo.
Kuna tusi gani?
Wewe ni hebu nimetukanaje? Hebu mpatie mic.
Tusi gani umetukana na rekodi iko pale.
Hebu mpatie mic. Huyu bwana anapokwepa anakwepa mada. Huyu ni mjanja.
Nimesema hivi, tulia.
Nimetukanaje?
Tulia. Nimesema hivi, chairman wa kuendesha huu mjadala yuko wapi? Tukibishana mimi na wewe hapa kutachafuka hapa. Chairman, kuna mtu special. Ngoja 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 ngoja.
Yaani wewe ni muoga. Wewe ni muoga bwana. Wallahi wewe ni muoga.
Hii mihadhara nimekwambia sisi tume debate kwa na kina Dr. Sule. Sio kujisifu, nawaambia najua utaratibu wake.
Kosa liko wapi? Wewe kwenda sana. Kosa liko wapi?
Sasa wewe utasikiza ama wewe ndio maana nimepeana.
Unaenda mbali. Hiyo wasule tusaidie. Ni hapa uniambie jamani mwalimu wewe hapo umetereza, umeongea hivi na hivi sijafurahia.
Sasa sikiliza, sikiliza.
Si mimi binadamu, wewe unatoka sana.
Sikiliza. Twende taratibu. Kama kuna mtu atakayeongoza twende. Mimi ukiniambia kitu hata kidogo mimi naelewa.
Nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Niombe msamaha.
Wewe ukiniambia mimi akili yangu iko limited. Basi mimi nitakubali, lakini nitakuwa nimeelewa.
Haya. Haya, naomba pole, naomba pole.
Jamani.
Naomba pole, nisamehe. Umenisamehe?
Haya, nimekusamehe.
Haya basi.
Samehe mara 70.
Haya.
Haya.
Allahu Akbar.
Mwalimu, usirudie tena limited.
Haya, limited.
Achana nalo kabisa.
Yaani katika lugha maybe nieleze, lakini si makusudio ya kumuudhi. Limited maana yake ni akili fupi kutokuangalia mbali. Mtu anapokupatia mfano maana yake anajaribu kukufungua uangalie faa, uangalie mbali. Kwa mfano niliposema Kenyatta mke wake alikuwa first lady na Ruto ni first lady, maana yake ile ni cheo huwa wanapatiwa baada ya kuwa mume wake ameapishwa, anakuwa ni wa kwanza. Lakini katika wanawake si wa kwanza yeye, kabla azaliwe wanawake walikuwako. Ushanielewa? Ndio maana nakwambia fungua akili, angalia mbali. Lakini kama hiyo neno pia imekuudhi, naomba pole kwa mara ya pili. Haya, sasa swali yangu nimeijibu kwamba hata wakati wa Musa kuna wachawi walisema sisi ni wa kwanza wenye kusilimu. Swali kauliza na nikajibu. Kwa hivyo na mimi naomba nimuulize swali. Kwa tayari nikuulize?
Hapa niuliza ujibiwe.
Ujibiwe. Haya, swali yangu na mimi nauliza, katika Biblia kuna mahali popote Ukristo ni dini? Basi
Jibu ndio ama la.
ampe maiki.
Katika Qurani huko
Allahu Akbar.
na Biblia inaambia elimu mimi ninaifuate mahali popote ipo.
Naam.
Sasa Qurani ikinisomesha sina shida mimi. Ndio maana ukasema ukaambiwa katika wale wa Kristo wao wakishaijua haki waifuate. Kwa hivyo mimi nikiona Qurani imeniambia dini ya Ukristo ni dini, sina shaka mimi kufuata hiyo.
Kwa hivyo katika Biblia hakuna mahali popote Ukristo ni dini.
Wewe si umesema njia bana.
Yaani swali nakuuliza tu. Tena kwa upole na kwa unyenyekevu.
Mwanangu wewe ukishikilia dini wewe unaenda kule kwa Waarabu. Sema hiyo njia.
Hebu twende pole pole. Twende pole pole. Hata mada ya leo ilikuwa kati ya Uislamu na Ukristo ni ipi dini ya manabii na mitume? Kwa hivyo mimi kama Muislamu nimesimamisha mada. Kwa mfano Quran sura ya 6 aya 126.
Sura ya 6
Aya 126.
aya 126 inasema,
Kwa sababu mimi ninapojua Wakristo kanisani hawasomi Qurani.
na hii dini ya Uislamu,
Twende polepole. Wakristo kanisani wanasoma Biblia na wameokoka wakawa ni Wakristo kwa sababu ya Biblia. Kwa hivyo hiyo Biblia yao ndio inafaa itueleze Ukristo ni dini, ndio hii. Waislamu okokeni, tuache msikiti twende kanisani. Hebu soma,
na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu.
rudia tena. Kwa hivyo Qur'an inasema Uislamu ni nini?
Jibu swali.
Qur'an inasema Uislamu ni nini?
Ni njia.
Soma vile imeandikwa.
Mimi na lugha pia nazielewa. Na wewe umetufundisha vizuri.
Twende pole pole.
Kama ni dini ni njia, kama ni njia ni dini. Ni hivyo hivyo.
Sijakwambia utafsiri, nimekuambia vile imesema. Hiyo Kiswahili maana yake ni tafsiri, kama vile kuongea Kizungu na Kiswahili. Wote waniambia ni maji. Sawa, hii ni tafsiri tu, lugha kwa lugha, Kiswahili Kiingereza. Qur'an imesema Uislamu ni nini? Mpe mic.
Uislamu inasema ni dini, lugha ya Kiarabu hiyo.
Basi. Haya, katika Biblia je, Ukristo ni dini?
Biblia inaongea njia, inatafsiri hiyo kitu.
Haya, wapi katika Biblia inasema Ukristo ni njia? Lete.
Haya, twende katika hiyo. Hapana.
Ukristo ni njia. Tumalize kazi.
Lakini unaona wewe usiweke maneno.
Mimi sijaweka chochote.
Wacha Biblia ijieleze vile inavyojieleza.
Basi.
Si wewe uweke maneno, uilazimishe iseme hivi.
Haya. Haya.
Maana huku na kulazimisha. Nimekwambia tumeenda vibaya, basi ile aya niseme isomwe sasa.
Wewe umesema hivi.
Ile ya 19 sasa.
Asante brother, umesema hivi, Ukristo ni njia. Hayo ni maneno yako. Sasa naomba utupatie wapi Ukristo ni njia? Maana wewe umesema.
Sasa sikiliza. Haya nisomee hiyo Ayubu.
Haya, lete.
Ile inasema
Ayubu 4:6.
Yaani ukipata tu mahali Ukristo ni njia, simamia hapo hapo.
Nisome ngapi? Ayubu? Sema nimsomee Ayubu. Ayubu ngapi nisome? 4:6. Imesomwa 4:6. Nakusaidia. 42. Ayubu 42.
Anapoona anapeleka kwenye kona, anasema msilete hayo wewe. Akiona anapeleka kwenye kibano, msilete utafuruga wewe. Hapa ni elimu pole pole tu.
Mwalimu mimi namsaidia, sema 42 ni 4:6 Ayubu.
Au
Je, dini yako
msomee anayotaka, usimkoroge. Anayetaka yeye mridhishe.
4:6. Sasa unaona amekubali 4:6, 40 sema hivyo.
Haya.
Je, dini yako sio mataraja yako na matumaini sio huo uelekevu wa njia zako?
Aha. Ndio.
Ndio hiyo.
Naam. Kwa hivyo sisi tuko nayo dini ambayo ni njia ambayo tunafuata. Sasa wewe utasema ni Ukristo, utasema ni nini, utasema ni nini, lakini sisi tuko na dini na tuko na njia tunayoifuata kwa mujibu wa kitabu cha Ayubu.
Hebu Waislamu tunyoshe mkono hivi. Kama wewe ni Muislamu, haya tuweke chini.
Waislamu wote mkono, nyosha mkono Muislamu,
Kama wewe ni Mkristo, mkono juu.
nyosha mkono Mkristo, unampenda Yesu mkono juu.
Mkristo. Naona kina mama hapa wako wengi.
Na mama wale kule wako wengi.
Asanteni, Mungu awabariki sana. Kwa hivyo kwa mujibu wa huyu rafiki yetu ni mhubiri, amekataa Ukristo sio dini. Hakuna mahali, subiri nimalize. Hakuna mahali popote katika Biblia imeandikwa Ukristo ni dini, hakuna.
Kwa hivyo
Kwa hivyo Wakristo mnafaa muame huko, mkuje mahali kuna dini.
haya, sikiliza.
Haya.
19 71 72.
Haya, twende.
19 71 12
Yaani ameenda vizuri. Katika Biblia hakuna mahali popote Ukristo ni dini, hakuna.
12
Ndio maana niliposema hivyo akasema wewe unanikejeli. Sasa amethibitisha mwenyewe katika Biblia Ukristo hakuna, lakini Uislamu ni dini. Ubarikiwe sana. Yaani wewe unafaa kusilimu tukuite Bilal.
10 inasema,
Wallahi unafaa kusilimu na sauti yako nzuri ukiadhini, watu wote wanakuja kuswali asubuhi. Twende.
itakuwa muadhini msikiti wetu Nuru hapa.
Naam, twende.
Nasema Suratu Maryam sura ya 19 aya nambari 71 mpaka 72.
Aha. Naam. Naam.
Watu samahani, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Naam. Asante, ni wajibu.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Mpe maiki.
Nasema ni 72. Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Aha. Aha. Mpe maiki. Haya.
Wala hakuna yeyote katika ninyi. Akina nani?
Sisi Waislamu.
Ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Kabisa.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Kabisa.
Kisha
Tutawa
tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti na wale wengine tutawa.
na
Sasa swali nauliza,
uliza.
je, Waislamu wanaenda jehanamu? Ili sisi Wakristo tuwafuate tuwe miongoni mwao. Je, Waislamu wanaenda jehanamu?
Haya, kwanza rudia haya, nirekebishe Kiswahili kisha nikufunze maana ya aya. Yaani Waislamu hapa niko na shida leo, nifundishe lugha ya Kiswahili alafu nifundishe na maandiko. Brother, Kiswahili utalipa tuition 500 kuanzia saa 11 mpaka saa 12, lakini Qur'an na Biblia na kufunza bure, lakini Kiswahili utalipia. Mambo ya bure hakuna Kenya. Lugha ya Kiswahili kufundisha. Rudia nikufunze lugha alafu maana ya aya. Twende.
Inasema, sikiliza vizuri alafu tutasoma sherehe yake hapa chini.
Naam. Twende.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi, hapa mtaji Waislamu, katika nyinyi ila ni wenye kuifikia hiyo jehanamu,
Twende. Ila si ni wenye kuingia.
kuifikia.
Ni wenye kuifikia hiyo jahannam.
Na ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Tulia. Sasa maana yake nini? Wasomi wetu wa Qur'ani wakatufanyia wepesi, wakatupatia maana ya hiyo aya. Piga maelezo yake.
Maelezo ya aya inasema hivi 71,
Naam. Inaitwa sababu nuzul. Kwa sababu gani hii aya ikashuka? Twende.
wanaokwenda peponi,
Wanaokwenda peponi naam,
yani katika paradiso, na wanaokwenda motoni
na wanaokwenda motoni.
wote watapita njia moja.
Hiyo njia katika lugha ya Kiarabu inaitwa sirat. Ndio kila wakati katika sala tunasema ihdina sirat mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, njia nyembamba, kila mtu atapita hapo. Ndio nasema ni mwenye kuifikia hiyo jahannam, na Mtume akatufunza hiyo sirati maanake iko juu ya jahannam, jahannam iko chini, unapita juu, na hiyo juu haupiti kama wewe hapo utapita, haupiti no, lazima utaanguka. Ndio nasikia tutawaacha madhalimu huko na tutawaokoa. Na kupita pale si ujanja wako wa kupita polepole usianguke, ni matendo yako. Soma andiko.
Sote tutapita njia moja.
Na alafu
Halafu wa motoni
yaani wale watu wa motoni
wataanguka huko,
wataanguka humo, kama sisi Waislamu
na wa peponi tunaendelea tu kupita juu juu,
taratibu, hatuna kifua, peperu peperu, kokoro kokoro, peponi kwenda kunywa supu.
tunaendelea na njia hiyo na kuifikia pepo paradiso.
Unasikia? Kwa hivyo hapo hakuna swali, mpe mic.
Yani hapo ni bridge, hapo inakuwa pita hapo.
Ni bridge maana yake.
Matendo yako kama ni mabaya unatumbukia pale uko jehanamu, lakini matendo yako mazuri unaenda peponi.
Mpe mic. Pole pole. Na Muhammad kashatueleza sisi ambaye ni Waislamu. Hebu nipigie kwanza 43:68 Qur'an.
45:68 Qur'an 43:68 inasema, ataelewa tu, ataelewa.
43:68. Naam.
Inasema hivi,
Na alafu wewe nikupatie habari. Patrick unamjua wa SDA, pastor kutoka Kilifi, ameiona nimeiposti kwa FB, akaniambia kama uko Watamu Timboni kuna kanisa yetu hapo. Mimi kesho nakuja. Kwa hivyo kesho utakuwa na support ya pastor mkubwa sana ambaye namfahamu kutoka Kilifi, pastor wa kanisa la SDA.
atakuwa hapa kesho Mungu akipenda.
Kesho ameniambia hiyo lazima itafika. Naambia Mungu atufikishe. Kwa hivyo kesho utakuwa na pastor mwingine mkubwa. Soma andiko.
Ameona kwa FB mhadhara huko Kambe Land, anasema na tia mguu hapo nije niwaonyeshe Waislamu. Haya, kesho aje hapa pastor. Inasema pastor atakimbia.
Naam.
Inasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Asante. Sasa Qur'an inatuweka wazi, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Walikuwa Waislamu kamili. Fanyeni nini?
wataambiwa ingieni bustanini, bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu
Humo.
Hiyo ndiyo Qur'an, ndiyo ahadi Mungu ametuwekea sisi. Patie mic.